Bila shaka unazidi kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Karibu. Tukisonga mbele, ni taarifa ambayo imechipuka hivi sasa. Baadhi ya viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wamekamatwa. Wanafunzi hao walikamatwa walipokuwa wakiendelea na mkutano wao katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Inasemekana kuwa mkutano huo ulipangwa ili kujiandaa kushiriki kwenye maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya wiki ijayo.
After tomorrow, after Monday 20th, we are only going to ask Baba to give us another day to go to the CS education to make sure our funds are going to be released. Comrades power. Power. Comrades power. Power.
The issue of LGBTQ. First of all, as comrades, we don't want it and we don't want it. Comrades power. Power. Comrades, do you need this nonsense called LGBTQ? No. The other day, U.S. ambassador to Kenya met the so-called LGBTQ nonsense, and the government is saying that LGBTQ is illegal in Kenya, the same as the bandits are illegal in Kenya. Can I go and meet the bandits on behalf of the government of the United States of America? That cannot happen.
Comrades, in which side are we? We in the side of those supporting to have demonstrations across the country until the cost of living goes down. Therefore, where does this leave comrades, the country's fourth arm of government? All over the world, comrades have been the society's guiding lights, and in many cases have led the people to rewriting their destinies, changing governments, making informed strides towards societal change, liberations, and all form of progressive freedom. In assessing our stand with regard to Monday action calls, we ask ourselves a few questions as university students. Is Monday a date with destiny? And if yes, whose destiny?
Na baadhi ya wanaharakati wa haki za binadamu nchini wanaokutana huko Nepal wameitaka serikali kuwatia nguvuni na kuwakabili maafisa wa polisi wanaodaiwa kuwakamata na kuwaua washukiwa wa ujambazi huko Murang'a. Kulingana na wanaharakati hao, tukio hilo la Jumapili iliyopita ni la kuhuzunisha baada ya polisi kuchukua hatua mikononi mwao mwa washukiwa wa wizi.
And across the world to condemn the killings in Murang'a that happened in Kenya and to join up with hundreds who have protested in the streets and on social media to call for investigations into the Murang'a killings. As activists from across the world, in solidarity, we're saying that we do not accept the story being forwarded by the police, and we are asking the IPOA, the Independent Policing Oversight Agency, to investigate these killings and ensure that those officers involved are immediately brought to book.
Nataka kuambia polisi wetu wa Kenya ya kwamba ni aibu kubwa sana kuendelea kutumika kuua vijana wetu kiholela. Naongea hapa kama mama, naongea hapa kama mwanaharakati. Nataka kuwaambia hivi polisi wetu, mwache kutumika hivyo, sababu sisi kama wananchi, sisi kama wamama tutawa hold responsible individually.
Na waumini wa Kiislamu mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, walifanya maandamano kulaani vikali uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu kuwapa fursa wapenzi wa jinsia moja kubuni miungano. Wakiandamana mjini humo, walitoa wito kwa mahakama hiyo kubatilisha uamuzi huo kwa manufaa ya jamii ya Wakenya ambao wanapinga uwepo wao. Aidha, waliwataka viongozi wa bunge serikalini kupaaza zaidi hisia zao na kulaani vikali uwepo wa watu wa aina hiyo kwa kuwa katiba ya Kenya inapinga vitendo vyao.
Sisi kama Waafrika Hili jambo kama hili ni miko kwetu, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, ni miko kwetu na ni haramu kabisa kwa mila ya Kiafrika na kidini vile vile. Kwa hivyo twalipinga moja kwa moja kama Waislamu na Wakristo kwa pamoja, sote tulipingeni jambo hili ili lisiendelee.
Kama tunavyofahamu kwamba hili jambo la ushoga au kusagana ni masala Mungu mwenyewe amekataza kwanza. Dini zenyewe zimekataza jambo kama hili la ushoga. Qur'ani imekataza, Biblia imekataza, dini zote zimekataza jambo kama hili.
Hili jambo kama tulivyosikia kwamba chama kimeruhusiwa kufanya kazi kutoka kwa Supreme Court, tunataka kusikia vile vile majaji hao hao wakae tena, watangue, wabadilishe, wajikosoe kwa kusema kwamba tumerudia sheria na tumekosea, tunaomba msamaha kwamba sheria hiyo ya kuwaruhusu LGBTQ tumeondosha na tumeweka sheria ambayo italaani na itafanya hili jambo liwe ni jambo ambalo halikubaliki kidini na kimaadili na kinchi.
Kwa kweli ni ujumbe mzito kutoka kwa viongozi hao wa kidini wakitaka masuala hayo yaweze kuzingatiwa na kuweza kutathminiwa upya, vile vile bunge likiweza kuhojiwa vipi itaweza kurekebisha swala hilo ambalo lishaidhinishwa na mahakama ya juu. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Mimi nafahamika kama Suleiman Yeri. Kwa heri kwa sasa, tuungane saa 1 usiku.